Nimepokea malalamiko kwa watu 9 so far kwamba Qnet wanakuja kwako wanakuambia wewe ni next millionaire, ila unatakiwa utoe kiingilio cha kuingia kwenye taasisi yao. Kiingilio ni milioni 4,200,000, na walimu wametoa, wako hapa, kwamba ukishatoa eti kwa madai ya kwamba unanunua kitu, yani kwamba unanunua saa au unanunua holiday, alafu unaenda unawatafuta wengine wanakuwa binary members au matawi yako, wanaenda wanashuka wanashuka mpaka wafike 16 ndo unaanza kugenerate faida. Kwa hiyo walimu wengi mmepigwa hivyo. Tumetumia njia zetu tukampata mtu wa Qnet mmoja atuambie basi hapa, maana wote tunataka kuwa millionaires, atuambie na sisi tumuoji maswali hapa. Mimi nataka niambie mambo machache. Sawa? Ili nikuruhusu uongee, nataka unijibu mambo machache. Mmesajiliwa BRELA? Na TIN number unaijua? Umesajiliwa BRELA, you sure? Nataka kuwa na uhakika na wewe. Umesajiliwa BRELA?
Nani? Mimi kama mimi?
Hiyo Qnet imesajiliwa BRELA.
Sasa ndio maana mwanzoni nilisema
Wewe ni kiongozi, umeenda kualika watu, lazima ufanye, yani lazima ili nikuambie jambo hili ni zuri, niwe na due diligence. Nimejiridhisha na kuuliza wewe, unaitwa nani?
Naitwa Tommy.
Imesajiliwa BRELA, Qnet imesajiliwa BRELA.
Imesajiliwa BRELA na TFDA pia inatambulika.
TFDA madawa na chakula inahusiana nini na hela?
Kwa sababu kuna bidhaa za chakula na madawa.
Mna license ya kufanya biashara ya mezani ya mkononi iliyotoka BOT. Ya kufanya biashara ya mkononi kutoka BOT. Ninyi mna uhakika gani? Kwa sababu watu wameshapoteza fedha miaka miwili. Mna uhakika gani kuhusu market, kuhusu capital market and securities ambayo inalinda fedha za hawa wateja wenu? Mnayo hiyo certificate?
Mimi sio kiongozi wa Qnet Tanzania, mimi sema ni independent representative. Wako viongozi.
Hilo wenge litakuisha unajua.
Kuna agency.
Hiyo race inaisha sasa hivi wewe.
Naomba ni
Haya, ongea. Ni kampuni ya nini?
Sio hiyo ni network marketing.
Network marketing.
Ni network marketing.
Wewe unafanya biashara.
Sio, ni biashara.
Kwa hiyo biashara is exchange of goods and commodities, kununua na kuuza, si ndio? Kwa hiyo VAT mnalipa wapi?
Sasa hiyo kampuni ndio inajua ofisini kule.
Wewe ndio unawaambia hawa, sisi tunataka kodi yetu ya serikali, tunataka kwenye ile milioni 4,200,000 tuone 18% ya kwetu iko wapi?
Yaani hao maelezo watatoa maelezo yule yani agency ambayo iko Dar es Salaam. Mimi sio
kumuuliza kabla ya kujiunga na kuwashawishi wenzako kujiunga.
Ilikuwa Ndio.
mimi nao walimu wangu. Ninao watumishi wangu.
Ndio.
Si ndio bana?
Ndio.
Ambao mmewaunganisha huko. Kwa hiyo wao kwa sababu ni walimu na sio wataalamu wa kodi na vitu vingine, wamejiunga kwa kuamini. Wewe uliwaaminishaje? Mmelipa VAT wapi?
Okay, tuliwaaminisha kama ifuatavyo. Katika zile ofisi ambazo tulikuwa tunakutania, kuna certificate zilikuwa zinabandikwa pale. Certificate ya registration BRELA na utambuaji wa hizo bidhaa ambazo tunadili nazo au DQ tunadili nazo na TFDA. Kwa hiyo zile certificate zote zipo. Hata sasa hivi, hata kesho ukitaka tunakuletea utaziona certificate ya BRELA na hiyo TFDA.
Niko na watu hapa na walimu wakuu wa shule, nilikuwa nataka ufafanuzi. Bana, huyu ni mkurugenzi mkuu wa BRELA huyu. Anaitwa Nyaisa. Ndio naongea naye hapa. Kwa nakuomba ufafanuzi mdogo tu. Hii kuna kampuni taasisi inaitwa Qnet, unaifahamu?
Ya, Qnet kwa maana kuifahamu kama BRELA siifahamu.
Imesajiliwa BRELA hapo kwako?
Haijasajiliwa hapa kwetu.
Lakini
tumekuwa tukijibu barua kadhaa kwamba tumekuwa tukiulizwa na taasisi mbalimbali za serikali.
Naam.
Tumewajibu kwa maandishi kwamba hakuna kitu kinachoitwa Qnet hapa BRELA.
Nakushukuru sana kaka, asante sana. Juzi hapa tumemrudisha mtu pesa zake milioni 4,200,000 TAKUKURU. Na wako nchi nzima. Na ninyi walimu, baadhi ya walimu hamwendi shuleni, hamwendi kufundisha, mnaenda kutafuta binary members. Performance inashuka. Alafu huku wanapokuambia unajiunga hakuna faida. Bwana, hiyo biashara yako dada, tuambie, we ni mkuu wa shule gani? Simama. Wewe ulitoa shilingi ngapi? Milioni?
Ulimpa nani? Ofisi kwao nani? Naam.
Kama mimi kwa mfano waliniambia wako kwa promotion, walisema kweli ni 4,200,000, lakini walisema 4,200,000, lakini walisema sasa hivi umekuja kwa kipindi tuko kwa promotion, tumefanya discount, utatoa 3,580,000. Lakini pesa wao ni 4,200,000, 4,300,000.
Ulimlipa nani?
Nilimlipa ile office wa pale anaitwa Mlai.
Anaitwa Mlai. Ulimlipa sehemu alikuwa wapi?
Ofisini.
Wewe ni mwalimu hapa hai?
Ndio, ni hapa.
Na risiti yake?
Risiti inatokea mtandaoni.
Unayo?
Mimi sina risiti. Sina risiti.
4,500,000 mnapokea kununua saa. Mwalimu wa Rundugai ndo ana shida na saa. Na umekaa hapo with confidence. Ngoja nikueleze. Na hii nimesikia hapa, nimesikia Moshi, nimesikia Arusha. Mnafanya unyang'anyi serikali hii ya Rais Magufuli hii. Ndugu zangu, hii serikali ya Rais Magufuli hampo BRELA, hawapo BOT, hawajawa license kufanya biashara. Capital Market and Securities, mnapotakiwa kusajili biashara zenu ili mfanye exchange na forex za kwenu, hampo. Nani anafanya annual audit za mahesabu yenu? Nani? Unapopokea pesa mkononi, hautoi risiti. Nani anaweza kusema kwamba leo nilipokea kiasi gani, kwa hiyo nifanye audit ya mahesabu ya mwaka? Unafanyaje? Na kwa sababu mnadai kwamba ninyi mnapata faida sana, sio? Mnadai mnapata faida, mnakuwa matajiri. Sasa ukiwa tajiri maana yake umezalisha faida. Ukizalisha faida maana yake 30% ya faida ni corporate tax. Mmelipa wapi corporate tax? Hamjifunzi kutoka kwenye DES ambayo Rais Magufuli aliifumua. Hamjifunzi. Walimu, hamjifunzi kwenye DES. Hamjifunzi kwenye D9. OCD na TAKUKURU, kaeni na huyu mtu awapeleke kwenye watu wote waliotoa pesa, awapeleke kwenye binaries, awapeleke kwenye wale zile branches, tupate paka mtu wa mwisho. Watu wote waliodhulumiwa wilaya hii waje hapa watuambie warudishie hela yako wewe. OCD, vyombo vingine vya dola nimewapa watu wenu, kama teni huyu mtu wekeni ndani.